Nyakati ngumu zipo, hususani pale mume wangu aliponiambia nataka nikuongezee mke. Wallahi nilipata wakati mgumu mno. Nilikataa, nilikataa, baadaye akabidi yeye aniongezee mke. Baada ya kuniongezea mke, wallahi yule mke nilimkataa kata kata, nilikuwa sikubaliani nalo lile jambo. Mume wangu akawa ananipa, ananisihi, ananipa mawaidha, Mtume anasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje, kwa sababu na mimi binti wa Kiislamu. Wallahi baada ya muda lile swala mimi nikalipokea na yule mwenzangu nikampokea, tukawa pamoja kabisa na tuliishi nyumba moja. Nyumba moja kabisa, tumeishi vizuri kwa amani. Mimi natoka namwachia watoto wangu na watoto nawakuta salama kabisa. Changamoto za ndoa zipo, mfano kama mimi hapa nina miaka 25 katika ndoa. Sio katika miaka hiyo 25 ya ndoa, yani kuna furaha furaha sana, sio kweli. Furaha zipo, changamoto zipo, maudhi yapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mke kusimama katika majukumu yako, kujua nafasi yako, wewe ni nani. Kwa sababu mwanamume hapendi yeye kupendwa, mwanamume anataka yeye kuheshimiwa. Yaani kuhusu swala la mitandao ya kijamii, yapo yanayozungumziwa ya kweli. Kwa hiyo pale unatakiwa mwenyewe uchuje. Ukiliona hili linafaa unalifuata, ukiona hili halifai unaliacha. Lakini kikubwa zaidi ninapoona mimi kumsikiliza tu mume wako, nini anataka, nini hataki, nini anapenda, nini hapendi. Hapo utakwenda sawa. Sababu mara nyingi sana masuala ya mitandao hii mingine inakuwa sio kweli, inapotosha sana. Inapotosha. Mwanamke wewe umeshaolewa, umeshawekwa ndani, ni thamani yako ni kubwa sana kuliko hata yule mtu ambaye yuko nje. Mheshimu yule mwanamume aliyekuweka ndani. Acha kufuatilia fuatilia mambo ya simu au kumfuatilia mume wako wapi ameenda, amerudi sijui saa ngapi unaulizwa. Au wengine wanakwambiaje Waswahili, tulia ili upate kuolewa. Au wengine wanakwambia hivi, anasubiria aolewe alafu ndo atulie. Jambo ambalo sio sahihi. Furaha kwa kweli zipo. Si unaniona mimi hapa. Ninachowasihi wanawake wenzangu, hususan waliokuwa kwenye ndoa. Jamani, tuwaheshimuni waume zetu, tuwajali, tuwathamini, tuwasikilize. Mwanamume anapenda sana kusikiliza, anapenda sana kusikilizwa mwanamume.
Naam, kama kawaida tupo katika jukwaa la Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali na mgeni wetu yu tayari kabisa, na kubwa ni kwenda kutuletea mada adhimu, mada inayohusiana na masuala mazima ya ndoa, na kwa kweli unaweza kupata ladha na kumsikiliza namna ambavyo akizungumzia suala hili. Na mimi tu namwalika mgeni wangu tena kwa mara nyingine kwamba tayari tupo katika jukwaa letu na wanajukwaa wengi ulimwenguni wapo kwa ajili ya kutusikiliza na kutufuatilia katika jukwaa letu hili. Na moja ya kitu ambacho nataka nikijaribu kukiuliza, tuna changamoto katika ndoa, lakini pia kuna ndoa zilizotawala furaha. Lakini moja katika nyakati za sasa furaha imekuwa ni story ukiikuta katika familia fulani, lakini kero, matatizo, vurugu ndio zimeshahiri katika majumba mengi. Unafikiri kwamba hizi vurugu, migongano, yani kutokuelewana kwa wanandoa, vyanzo vyake hasa unafikiri ni nini? Labda huenda jamii inatufuatilia sasa hivi inaweza kupata kitu cha kujifunza kupitia wewe kunako suala hili la ndoa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah tabaraka wa taala. Nashukuru sana kwa kunikaribisha katika jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani, jukwaa ambalo lipo kila siku ya Alhamisi kuanzia siku ya Alhamisi saa 4 asubuhi. Mimi ni mke wa Sheikh Yusuf wa Diwani. Niko hapa katika jukwaa lake, amenialika. Mimi ni mke wa kwanza wa Sheikh Yusuf Diwani, ambao nyuma yangu wapo wake wawili. Changamoto za ndoa zipo, mfano kama mimi hapa nina miaka 25 katika ndoa. Sio katika miaka hiyo 25 ya ndoa, yani kuna furaha furaha sana, sio kweli.
Furaha zipo, changamoto zipo, maudhi yapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi mke kusimama katika majukumu yako, kujua nafasi yako, wewe ni nani. Kikubwa zaidi kinachotakiwa katika ndoa ni heshima. Ukimheshimu mume wako, mengine yanayofuata atakuwa mepesi sana. Heshima ikitawala katika ndoa, utampenda mume wako, utamjali, utamthamini, na mengine atakuwa mepesi tu anakuja. Kwa sababu mwanamume hapendi yeye kupendwa, mwanamume anataka yeye kuheshimiwa. Ndo waume zetu walivyo. Sasa katika swala hili wanawake wengi tunajisahau katika hili swala hili. Kingine jamani, sisi ni Waislamu au mimi ni Muislamu na wengine waliokuwa Waislamu. Mimi ni mke wa kwanza wa Sheikh Yusuf Diwani, nyuma yangu kuna watatu na tulikuwa wanne. Katika hao nyuma yangu watatu waliokuja wote mimi nimewakaribisha na nimewapokea vizuri, na kikubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu, wote waliokuja nyuma yangu kutokana na vile mimi nilivyowakaribisha na wao wamenithamini mimi dada yao, wananiheshimu, wananijali, mambo yote yanakwenda sawa kabisa.
Katika suala hili la kuwa wewe ni mke wa kwanza wa Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia amekukuta ambao waliokuja, unadhani kwamba ni nyakati gani ambazo ulizopitia ukasema hii nyakati ngumu sana baada tu ya hawa waliokuja kuingia katika ndoa, na unadhani pia ulijiona ni mtu namna gani ambaye mwenye nguvu najiamika kupokea katika mtazamo uliokuwa bora baada ya kuja watu hawa? Ilikuwa ni nyakati gani ambazo ulizopitia nyakati hizi mbili, ipi ilikuwa bora zaidi kwako kwa upande wako?
Nyakati ngumu zipo, hususani pale mume wangu aliponiambia nataka nikuongezee mke. Wallahi nilipata wakati mgumu mno. Nilikataa, nilikataa, baadaye akabidi yeye aniongezee mke. Baada ya kuniongezea mke, wallahi yule mke nilimkataa kata kata, nilikuwa sikubaliani nalo lile jambo. Mume wangu akawa ananipa, ananinasihi, ananipa mawaidha, Mtume anasemaje, Mwenyezi Mungu anasemaje, kwa sababu na mimi binti wa Kiislamu. Wallahi baada ya muda lile swala mimi nikalipokea na yule mwenzangu nikampokea, tukawa pamoja kabisa na tuliishi nyumba moja. Nyumba moja kabisa, tumeishi vizuri kwa amani. Mimi natoka namwachia watoto wangu na watoto nawakuta salama kabisa.
Na
Swala jepesi tu, kwa sababu sisi kama wewe binti wa Kiislamu umelelewa katika mazingira ya Kiislamu ya dini, yaani ukipewa tu zile aya za Mwenyezi Mungu unatulia, tunakuwa baridi, sababu Mungu mwenyewe ndo kashaamrisha tayari.
unadhani kwa wewe namna ambavyo ulivyopitia, labda ulivyosikia, kwa sababu wanawake wengi wamejengwa kwamba akiongezewa mke mwingine anahisi yeye hapendwi, anahisi yeye kachoka, anahisi yeye labda ni mtu ambaye hathaminiki tena. Wewe kwako imekukuta hii kitu ama ni tofauti na ambavyo watu wengine wakiwa wanazungumza?
Sahihi. Mwanzo nilijua ndo ipo hivyo, lakini baada ya mume wangu alivyoongeza wa pili, wa tatu, na tulikuwa wanne mpaka wanne, wallahi wabillahi naapa mimi thamani yangu ndo ilizidi, mapenzi yalizidi kwa mume wangu kutokana na vile nilivyojiweka katika nafasi yangu. Niliona tu jambo la kawaida. Jambo la kawaida kabisa kabisa, ni vile wewe utakavyolipokea na vile wewe mwenyewe utakavyojiweka. Ukiona kama sijui mwanamume kakuona wewe hauna thamani, basi utakuwa hivyo hivyo. Lakini mwenyewe ukasema mandhari Mwenyezi Mungu ndo kasema, na ukasimama katika misimamo yako ile ile ya haki ya sheria, mume ukamsikiliza ukamtii, mambo yanaenda safi kabisa, hakuna hata kitakachoharibika.
Kuna changamoto hivi sasa zimejitokeza sana kwamba watu wanawake ama wake wa watu fika mahala wanachukua ushauri kutoka mitandaoni kwa kina mama wanaosema, ama wana Google ChatGPT anawapa majibu ya kwamba ndiyo mshauri mkuu, na bahati mbaya sana imepelekea kuwa ndoa nyingi sana utulivu umekosekana kupitia simu ama mitandao ya kijamii. Unahisi hili jambo wewe limekuchukua kwa namna gani, ama wewe sasa unatoa somo lipi kwa wanawake ambao wao wamechukua taswira hiyo kwamba ndoa zao wanazitatua kupitia mitandao ya kijamii?
Yaani kuhusu swala la mitandao ya kijamii, yapo yanayozungumziwa ya kweli. Kwa hiyo pale unatakiwa mwenyewe uchuje, Ukiliona hili linafaa unalifuata, ukiona hili halifai unaliacha. Lakini kikubwa zaidi ninapoona mimi kumsikiliza tu mume wako, nini anataka, nini hataki, nini anapenda, nini hapendi. Hapo utakwenda sawa. Sababu mara nyingi sana masuala ya mitandao hii mingine inakuwa sio kweli, inapotosha sana. Inapotosha.
Na kwa mujibu huo, unatoa nasaha gani kwa wanawake lakini pia na wanamume ambao wapo katika ndoa lakini mambo yao yamekuwa kila kukicha ni mizozo, sababu vyanzo ni simu zao? Wewe una kipi cha kuzungumza kunako suala hili?
Kuhusu swala hilo mimi nazungumzia, labda niseme hivi kuhusu swala la mizozo katika ndoa. Mwanamke wewe umeshaolewa, umeshawekwa ndani, ni thamani yako ni kubwa sana kuliko hata yule mtu ambaye yuko nje. Mheshimu yule mwanamume aliyekuweka ndani. Acha kufuatilia fuatilia mambo ya simu au kumfuatilia mume wako wapi ameenda, amerudi sijui saa ngapi, unaulizwa. Vile mwanamume hatakiwi kuulizwa wala kumfuatilia fuatilia. Unaona ehe. Kwa hiyo wewe unachotakiwa, mume hakija, mkaribishe vizuri mume wako, mpokee vizuri, kama kuna chakula mpe. Maswala kufuatiliwa fuatiliwa mwanamume huwa hapendagi kabisa. Kwa hiyo hapo lazima tu hizi changamoto hizi lazima ziwepo. Wewe mwanamke ukishatulia, haumfuatilii mwanamume, haumuulizi kwa nini umerudi saizi, ulikuwa wapi, mwanamume na yeye anatulia. Kwa hiyo sisi ndo tunatakiwa tuwatulize waume zetu ili na sisi tupate kutulizwa.
Katika swali la kutulia, kutuliza mumeo na ili wanaume wapate kutulia, unadhani ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya zaidi kwa mwanamke? Kwa sababu naamini kwamba utulivu unaanzia kwa mke kwenda kwa mume.
Ndio.
Unadhani kwamba vijana wa sasa ama mabinti wa sasa ama wanawake wa sasa wanapungukiwa nini kuna kutengeneza huu utulivu kwa mume?
Hapo sijui nisemeje. Yaani wanawake au mabinti ambao wanashindwa kutulia kwa waume zao, labda sijui niseme, sijui ni utoto au labda niseme sijui mafunzo, sijui nilizungumzie vipi, sijui. Kwa sababu gani? Najua mwanamke ukishatulia, au wengine wanakwambiaje Waswahili, tulia ili upate kuolewa. Au wengine wanakwambia hivi, anasubiria aolewe alafu ndo atulie, jambo ambalo sio sahihi. Ehe, tulia ili uolewe. Na ukishaolewa, ukitulia, yaani ukishatulia, ukimheshimu mume wako, ukijua thamani yako kwa mume, wewe ni nani, basi jambo tu rahisi jepesi.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwenye ndoa kuna namna fulani utulivu unapatikana kuliko mtu ambaye hajaolewa.
Ndio
Haya, mimi namalizia kwa swali langu la mwisho kabisa kwamba unadhani kwamba hizi ndoa za sasa, kwa sababu kuna wanawake wengi ambapo mara nyingi vyanzo vya mizozo kuachana utakuta 90% ni mwanamke huwa anaanzisha.
mwanamke, ndio,
Kwamba unafikiri ni kwa nini wanawake wa sasa wamejengwa kwamba aende tu kwenye ndoa kwa ajili ya kutazama mikato ya chumba? Wapo wanasema wengi tu sasa hivi kwamba mikato ya chumba tukaone, afikisha baada ya hapo na mimi nitaandika historia kwamba nimeshawahi kuolewa.
ndio.
Unadhani hii inatokea wapi? Kwenye maadili, kwenye malezi, ama kuiga kwa jamii na mitandawazi tulionao hivi sasa?
Naweza nikasema, naweza ikawa kwenye malezi au kuiga vile mambo hayo ndio ya mitandao tunayosema. Kwa sababu wewe mwanamke kama unajitambua wewe mwanamke mpaka unaolewa, tayari ushapata mafunzo nyumbani, na ukitaka kuliendea jambo basi lile jambo liendee mzima mzima. Unaona sasa, kama labda mabinti wasichana wanaolewa, mwingine anakwambiaje, mimi yani naolewa tu, nataka niolewe, nikienda kule nikiangalia angalia mazingira nikaona sielewi elewi, naondoka zangu. Ehe, sasa ile ili ukishasema hivyo, wallahi lile jambo lazima likushinde, ndoa lazima ikushinde. Yaani unaingia mguu ndani mguu nje, unakwenda kuangalia mazingira, uelewi elewi, unatoka zako. Sasa ukishaamua kuliendea jambo, ukishaamua mimi sasa naolewa, basi ingia mzima mzima.
Kwa hiyo kubaliana na hali yoyote ile ambayo utaenda kukutana nayo kwenye ndoa. Pambana nazo, mkianguka mwanguke wote, mkinyanyuka mnyanyuke wote. Hata baadaye mwanamume Mwenyezi Mungu akishamjalia riziki, wewe thamani yako inakuwa kubwa sana sana.
Haya, mimi nataka nielekee katika jambo ambalo huenda likawa ni tamati kwa kipindi chetu hichi na wakati huu tuliokuwa nao. Nadhani kwamba ni zipi furaha ambazo labda kwa binafsi unaweza kuona kwamba katika changamoto umeshapitia, lakini furaha ni zipi ambazo mjaribu kuchunguza wanamume wanaweza kuzifanya ikawa ni sehemu ya malipo kwa mke wake, hasa yule mwanamke ambaye ni msikivu, mtulivu, muelewa. Mwanamume huyu anakuwa katika hali ya namna gani, kwa namna ambavyo wewe umejaribu kuwa katika ndoa ndani ya miaka 25, umeona kitu gani ambacho ni cha tofauti katika suala hili?
Furaha kwa kweli zipo. Si unaniona mimi hapa, nilishasema hapo awali nyuma na wenzangu wawili ambao tulikuwa wanne, mmoja ndio amezingua. Lakini naweza nikasema, yani kwa mtazamo wangu mimi na mume wangu, mimi thamani yangu kubwa sana, yani mume anajali, ananithamini, na furaha yangu mume wangu mara nyingi sana huwa anapenda sana kuniletea letea zawadi.
Zawadi hizo. Ala, kwa hivyo unawaambiaje wanaume ambao hawaleti zawadi kwa wake zao?
Wanaume ambao hawaleti zawadi kwa wake zao, napenda kuwashauri wao wanapeleka peleka sana zawadi kwa wake zao, kwa sababu zile zawadi ndio zinaleta chachu ya mapenzi, yani inaongeza mapenzi ndani ya nyumba, yani furaha ya ndoa inaongezeka. Mimi mume wangu wallahi anajitahidi kwenye kuhudumia, simsemei vibaya jamani.
Mashallah. Basi mimi bwana ni kushukuru, lakini pia kwa niaba ya wanawake wote duniani kwa ujumla, lipi neno lako la mwisho unaloweza kuwasihi ama kutoa kama rai kwa wanawake hao?
Nachowasihi wanawake wenzangu, hususan waliokuwa kwenye ndoa, jamani, tuwaheshimuni waume zetu, tuwajali, tuwathamini, tuwasikilize. Mwanamume anapenda sana kusikiliza, anapenda sana kusikilizwa mwanamume. Yaani mjali, yaani ujitambue wewe ni nani katika ndoa. Ukishajitambua mbona mambo yanakuwa mepesi tu kwenye ndoa. Hata hizi changamoto, maugomvi yanakuwa madogo madogo sana. Lakini kama mwanamke husimami kwenye nafasi zako, changamoto wallahi zinakuwa nyingi sana. Utaona kila siku unaonewa.
Sawa, mimi naona hapa tuna mko mmekaa mmependeza hapa mashallah. Labda tunaweza tukapata utambulisho japo kwa ufupi kwa watu ambao uko nao ili tuweze kufunga jukwaa letu.
Ndio hivyo. Mimi hapa ndo mke mkubwa Sheikh Yusufu Diwani, na huyu ndio bi mdogo.
Takibiri.
Allahu Akbar.
Haya basi mimi nimeshukuru kukualika na kukuona katika kipindi chetu hichi cha jukwaa la Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Tunasema kwamba bado leo tumeanza hii, lakini tutakualika tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea na pale ambapo tulipoishia. Tunaamini kheri nyingi zitapatikana. Tunakukaribisha sana siku nyingine tena, karibu sana katika jukwaa letu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana, asante sana, nashukuru kwa mwaliko wenu.
Asante.
Inshallah.
Inshallah. Kama ambavyo tumemsikia mgeni wetu rasmi ambaye tulikuwa naye, lakini pia aliambatana na wageni wengine, na muda huu tutapeleka salamu kwa mgeni wetu mwingine ambaye tuko naye hapa, na kisha atajitambulisha, na baada ya kujitambulisha lipo swali moja adhimu tutamuuliza, na baada ya hapo tutamruhusu aweze kwenda kwenye majukumu yake mengine kila siku. Kwanza tumsalimie na kisha baada ya hapo tumwalike rasmi katika jukwaa letu Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali, na leo kapata fursa ya kuja na mimi nimpe maiki kipaza hichi nimwambie kwamba muda huu ni muda kwa ajili yako, jitambulishe, na kisha baada ya hapo lipo swali kwa ajili yako. Karibu, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Fatma binti Abu, ni mke mdogo wa Sheikh Yusuf bin Diwani.
Naam, nadhani nimemsikia huyu ni mke mdogo wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Mashallah, amependeza, amekaa karibu, amependeza, jambo linakwenda vizuri kabisa. Na mimi nataka nimuulize swali moja tu ambalo litamaliza ili aweze kuendelea na majukumu yake mengine. Ni namna gani ambavyo ulipokewa baada tu ya kusikia Sheikh Yusuf Al-Ghazali amekuoa, lakini bibi mkubwa wako alikuwa mapokezi ya namna gani baada tu ya wewe kuingia katika ndoa?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Dadangu alimpokea vizuri na yani kwa ujumla alinipokea vizuri alhamdulillah.
Kwa ujumla alipokea vizuri. Kuna vizuri ziko namna nyingi, labda kuna namna ambavyo baada ya kuingia katika ndoa alikuita akakusihi ama akakuambia baadhi ya maneno ama akafanya baadhi ya matukio. Ni lipi ambalo alikumbuka zaidi baada tu ya upokeaji wake alivyokupokea ulipoingia katika ndoa?
Na mapokezi yake yalikuwa mazuri. Pia lazima niite pembeni akanifundisha mdogo wake namna ya kuishi na mume. Alinifundisha elimu zaidi na zaidi, na bado anazidi kunielekeza zaidi jinsi ya kuishi.
Kukuelekeza. Sawa. Kipi ambacho mpaka sasa unakikumbuka ambacho katika maisha yako itakuwa ni kumbukumbu baada tu ya kupokewa na bibi mkubwa wako?
Alinitoa out, sitoisahau.
Mashaallah.
Alinitoa out.
Mashaallah. Basi mimi ni kushukuruni sana kwa kujia katika jukwaa letu hili, na insha Allah kila la kheri, mweze kuendelea na majukumu yenu ya kawaida insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana katika jukwaa wakati mwingine, na tutakualika kwa mada yako rasmi mwenyewe siku tukijaliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Shukran sana.
Haya.